Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wala mudilla fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, yaqulu tabaraka wa ta'ala fi muhkamihi tanzili: a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Wa qala sallallahu alayhi wa sallama inna ash-shaytana yajri min ibni adama majra dam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia siku ya leo, siku ambayo ni tukufu, siku ya Ijumaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam, ama maudhui ambayo tutaka kuyazungumzia kwa siku ya leo ni maudhui ya Iblis, namna gani shetani anavodanganya watu, namna gani shetani anavyowadanganya watu na kuwaghuri watu na kuwaingia watu kwenye nyoyo zao. Na ukiangalia hivi sasa shetani ndio ana role kubwa katika dunia kuwadanganya watu na kuwapoteza watu. Iblis ndio amekuwa ni kila kitu hivi sasa. Visa mbalimbali vinavyotokea ni Ibilisi. Ibilisi ambaye laanatullahi alayhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ibilisi kama huyu ndio ameanza kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, maaswia ya kwanza kupatikana katika mbingu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwambia Ibilisi, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adama, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowaambia malaika msujudieni Adam, fasajada almalaika, fasajadu almalaika, wakamsujudia Mwenyezi Mungu, wakamsujudia malaika Mwenyezi Mungu, illa Iblis. Ibilisi akasema yeye hawezi kumsujudia Adam. Aba, alikataa. Baada ya kukataa, kisha wastakbara, makosa mawili aliyoyafanya Iblis, wastakbara, akakuwa na kibri ama akaweka kibri, na kibri ndo sifa yetu. Kibri kimetutawala katika nyoyo zetu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja ameulizwa Rasul sallallahu alaihi wasallam, kibri nini ya Rasul Allah? Kibri ni kitu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alkibru, kibri min batri lhaqi wa ghamti nnas. Kibri ni kukataa kuambiwa haki ama kukataa haki na kuwadharau watu. Hiyo ndio kibri alivyojibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kukataa haki na kuwadharau watu. Alivyojibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, alijibu hivyo. Na kibri, kuwadharau watu namna gani? Labda kwa kabila, kumdharau mtu kwa kabila yake, si kabila yako. Wa ghamti nasi, na kuwadharau watu, ukaona watu si chochote, wewe ndio uko juu kushinda kila mtu. Hiyo ndo kibri aliyojibu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati alipokataa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alikataa kwa lengo gani, ama reason ilikuwa nini ya kukataa kumsujudia Adam? Alijibu akasema, ana khairum minhu, tena khalaktani min narin wa khalaktahu min tinin. Katika reason yake aliyotoa Iblis lanatullahi alayhi alisema ya kwamba mimi nimeumbwa kwa moto, khalaktani min narin, nimeumbwa kwa moto, wa khalaktahu min tinin, na Nabiullahi Adam ameumbwa kwa mchanga ama kwa udongo. Ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuondoa, akamfukuza katika pepo yake. Katika Suratul Hijri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile Ibilisi alivyomkatalia Mwenyezi Mungu alisema, alipoambiwa msujudie, kwa nini hukuwa katika wenye kusujudu? Akajibu nini? Akasema qala ya Iblis, Iblis maneno yake aliyoyatoa akasema, lam akun liasjuda libasharin, siwezi nikamsujudia kiumbe ambaye kiumbe huyu khalaktahu min salsali min hamain masnun, kiumbe ambaye umemuumba kwa kutumia udongo, leo mimi nimsujudie? Siwezi nikamsujudia. Ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia fakhruj, fakhruj, toka, fa innaka rajim, akamwambia hakika yako wewe umelaniwa, umepata lana. Wa innaka alayka laana, na utakuwa kwenye laana wewe, utatembea na laana yangu, utakuwa mja wa laana. Sheitani laanatullahi alayhi. Tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuishia hapo, akamwambia ila yaumiddin, mpaka siku ya mwisho utakaa na laana yangu.
Utakuwa wewe ni mja wa laana, utatembea na laana yangu katika dunia. Haya yote yanafanyika mbinguni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Ibilisi laanatullahi alayhi anaomba nafasi, apewe nafasi, apewe muda. Qala rabbi faandhirni ila yaumi yub'athun. Ibilisi laanatullahi alayhi anaomba apewe muda. Qala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukataa. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakukataa, akamwambia fa innaka minal mundharin, tutakupatia muda, tutakupatia nafasi yako, lakini nafasi yenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia ila yaumi alwaqti alma'lum, mpaka sehemu ama wakati nitakaotaka mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Ibilisi maneno aliyoyafatanisha akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qala rabbi, e Mola, bima aghwaitani, kwa kuwa aliyenisababisha mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala unichukie Nabiullahi Adam, ndio aliyosababisha Mola ukanichukia. Alioleta yote haya Nabiullahi Adam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maneno yake asema, laqad karramna bani Adam, hakika nimemtukuza mwanadamu. Mwanadamu yuko juu, mwanadamu ameheshimika, mwanadamu ni mtu aliyeheshimika, kiumbe aliyeheshimika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isipokuwa mwanadamu mwenyewe anamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumsikize Ibilisi laanatullahi alayhi akiwa yuko mbinguni, yeye na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya mazungumzo yanaendelea kati yake yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La uzayyinanna lahum fil ardi. Haya ni maneno ya Iblis laanatullahi alayhi, wakati akiwa anamzungumzia Allah Subhanahu wa Ta'ala. La uzayyinanna, la uzayyinanna, nitawapendezeshea ama nitawapambia maaswia. Ndio unaona saizi maaswia sasa imekuwa maovu yamebadilishwa kuwa mema. Hivi sasa katika ulimwengu wa sasa yale maovu ndio yamekuwa mazuri, yamekuwa mema, na mema yakawa maovu. Hii ni kazi ya Ibilisi laanatullahi alayhi, wakati anapomghuri mtu, anapomuingia mtu katika kifua chake, katika moyo wake. La uzayyinanna lahum fil ardi, nitawapambia mambo katika ardhi. Wala ughwiyannahum ajma'in. Katika maneno yake Ibilisi anazungumza, anasema nitawapoteza wote, nitawapoteza wanadamu wote. Ila Ibilisi katika maneno yake bado anazungumza, anasema illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa wale ambao nimewatakasa mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unao viumbe Wametakaswa na Allah subhanahu wa ta'ala. Inna lillahi ibadun, Mwenyezi Mungu anao waja. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anao waja ambao idha aradu arada, waja kama wale wakitaka jambo linakuwa. Waja kama wale wakitaka jambo linakuwa. Inna lillahi ibadun idha aradu arada, wakitaka jambo, jambo kama lile linakuwa. Ibilisi laanatullahi alayhi. Na ukiangalia katika neno ambalo tumelizungumza nyuma la Allah subhanahu wa ta'ala alilozungumzia akisema la uzayinanna, naam, utapata ni ukweli ya kwamba haya mapambo sote tunayaona katika dunia. Mapambo ni mengi ya dunia, ama ghurur ya dunia nyingi imejaa. Anayetawala ama anayetutawala ni Ibilisi laanatullahi alayhi, ndo kiumbe ambaye anatutawala kwenye vifua vyetu. Saizi pombe kuna halali na kuna pombe haramu. Kuna pombe ambayo ni halali na kuna pombe ambayo ni haramu, lakini pombe ni pombe. Na hata mlevi mwenyewe, yule mlevi mwenye kunywa, ukimwambia wewe umelewa, atakwambia ah, mimi bwana sijalewa. Ama ukimuona na ile pombe atakwambia ah, hii si pombe hii. Hii ambayo nimeshikilia mkononi si pombe. Na ataleta na dalili pia. Ataleta na dalili ya kwamba ile si pombe. Ndio Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi yake, la yashrabanna unasun, watakunywa watu. La yashrabanna unasun, watakunywa watu min ummati al-khamr, katika ummati wangu pombe. Kisha yusamuna bighairi ismiha, wataita jina ambalo si jina lake. Mtu atakunywa pombe, ukimwambia ni pombe unakunywa, anakwambia ah, hii bwana si pombe, mimi sinywi pombe. Ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nabiullah Yaqub akimwambia kijana wake kumtahadharisha na kiumbe ambaye anawadanganya wengi. Na hii ni ahadi aliyochukua Ibilisi laanatullahi alayhi, tunayeishi naye ndani ya nyumba zetu. Ibilisi tunaishi naye ndani ya majumba zetu, tumemkaribisha ndani ya nyumba zetu, na kuna mambo ambayo yanamchukiza Ibilisi. Kuna mambo ambayo yanamchukiza Ibilisi. Dawa yake ni kidogo sana. Ni kiumbe ndiyo ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa nguvu. Kiumbe kama huyu amepewa nguvu ya ajabu, lakini ni dhaifu kwetu sisi wanadamu. Dawa yake ni Qur'ani na kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna mambo ambayo yanamchoma huyo huyo Ibilisi. Kuna mambo ambayo yanamchoma, ukiyafanya wewe yeye anasikia vibaya. Ibilisi laanatullahi alayhi, kuna mambo ambayo akifanya, ukifanya wewe mwanadamu, yeye anaungua, yeye anachukia. Mambo yenyewe ni gani? Jambo la kwanza ni alhaqu at-tauba. Jambo la kwanza ni tauba. Ikiwa ni mtu wa kutubia, wewe ni mtu wa kutubia, unapofanya jambo unakuwa na kutubia, yani istighfari ya haraka. Shukran. Mambo yanamchukiza ama yanamteketeza Iblis laanatullahi alayhi, mambo yenyewe ni tauba. Ukimkosea Allah subhanahu wa ta'ala, haraka haraka unarudi kwenye toba. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema, ama Mwenyezi Mungu anawapenda wale wenye kutubia. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabina, wale wenye kutubia, kuona ya kwamba mimi nimekosea, haraka haraka urudi. Jambo kama lile linamteketeza Ibilisi, anachomeka wakati ukitubia kwa haraka. Kisha jambo la pili ambalo linalomfanya Ibilisi aungue, jambo la pili ambalo linamfanya Ibilisi aungue, asikie vibaya Ibilisi, ni kuzungumza ukweli, alhaqu, kusema ukweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qul jaa alhaqu wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Wakati ukizungumza ama ukiwa mtu wa haki, ile batili huondoka, batili inakwenda mbali, haikai karibu. Zahaqa albatil, batil inaondoka. Haki na batil hazikai pamoja, haki na batil haziwezi zikakaa pamoja hata siku moja. Kwa hivyo Nabiullah Yakubu anamwambia mwanaye Nabiullah Yusuf, anamwambia inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, shetani kwa mwanadamu ama kwa wanadamu, shetani anakuwa ni adui mkubwa sana. Yaumun min ayamin, katika siku ya masiku, siku ya masiku, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikutana na Ibilisi ana kwa ana. Rasul Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakutana ana kwa ana na Ibilisi. Sikiza mazungumzo kati ya mtume na Ibilisi. Haya mazungumzo yalikuwaje? Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alimuuliza Ibilisi, kaifa yakunu haluka, hali yako inakuwa namna gani? Hali yako huwa inakuwa vipi? Idha qamat ummati ila sala, wakati wanaposimamisha sala ummati wangu, umati wangu wanaposimamisha swala, Ibilisi hali yako huwa inakuwa vipi? Sikiza majibu ya Ibilisi laanatullahi alayhi, anamwambia Mtume Muhammad, talhabni humma warada, hunipata mimi homa. Wakati wewe unapomsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, Ibilisi pale kando yako anapata mtetemeko na homa, wewe unapomsujudia Mola wako. Na tutapata Ibilisi anao watoto wake. Ibilisi anao watoto, watoto kama hawa utapata ya kwamba wengine utushawishi kwenye swala. Ukaswali mathalan, waswali dhuhuri, umefika katikati, hujui ni rakaa ngapi, hujui tayari amekushawishi mpaka hata ujijui. Na ukikosa ilmu sasa ndo unaswali rakaa mbili na ni dhuhuri. Utaswali dhuhuri na rakaa ngapi? Mbili, na uone ya kwamba umeswali dhuhuri wewe. Kazi ya shetani, namna anavyoshawishi watu katika ulimwengu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, walima dhalika, na ni kwa nini hivyo? Kwa nini wewe unasikia homa na mtetemeko wakati mtu anaposwali? Qala innal abda, Ibilisi anajibu anasema, hakika huyu mja ama mtu, wakati idha sajada rafa'u Allah, wakati akimsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu rafa'u Allahu daraja, umnyanyulia daraja ama umuinua kwenye daraja mtu kama yule. Wa idha samu, anaulizwa swali la pili, anaulizwa wa idha samu, na wakifunga ummati wangu wanapoingia katika kufunga, Ibilisi anajibu anasema, Akun muqayyadan, na wa kwenye kiziwizi, nafungiwa. Hata yuftiru, mpaka wale watu ule wakati watakapofuturu, wakati watakapofuturu ama watakapo kuingia katika Eid. Tuko ndani ya Ramadhani, tukimaliza tukiingia Eid, basi shetani ndio huachiliwa. Mtume Muhammad akamuuliza, idha haju, sasa wakihiji, wakiingia wakienda hija, hali yako inakuwa namna gani? Ibilisi anajibu anasema, akun majnunan, na wamwenda azimu hasa. Watu wakienda hija, mimi Ibilisi na kuwa mwenda azimu. Akauliza, walima dhalika, kwa nini? Kwa nini unakuwa mwenda azimu? Kwa nini unakuwa katika hali hiyo? Anasema kwa sababu idha rajau, mtu akienda hija, kayaumi alladhi, inakuwa ni kana siku ambayo waladatuhu ummuhu. Akienda hija mtu akirudi, madhambi yake yote huwa yamefutwa, madhambi yake yote yanakuwa ni yenye kufutwa. Mtu akirudi hapa anarudi akiwa clean. Akienda hija akirudi anarudi akiwa msafi kabisa. Wa idha tasaddaqu, anaulizwa swali lingine na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Iblisi laanatullahi alayhi anajibu anasema, qala, Iblisi anajibu, yani waja wangu wakitoa, watu wangu, umati wangu wakitoa swadaka, unakuwa katika hali gani? Anajibu anasema kaannama. Sasa sikiza, Ibilisi anasema kaannama, yani inakuwa ni kana kwamba huyu mtu aliyetoa swadaka amechukua msumeno, anachukua msumeno ananipasua vipande viwili. Ibilisi vile anavyosikia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, walima dhalika, inakuwa nini inakuwa hivyo? Anajibu anasema, Ibilisi anajibu anasema, lianna fi sadaqa, hakika katika sadaka, mja akitoa sadaka huwa anapata mambo manne. Tukimalizia haya mambo manne insha Allah taala tutashikana nayo. Arba'u khiswalin, anapata mambo manne mtu akitoa sadaka. Jambo la kwanza, anna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yanzilu fi malihi baraka, anashukisha Mwenyezi Mungu anateremsha baraka katika nini? Katika mali yake. Jambo la kwanza, ukiwa yeye ni mtu wa kutoa, Mwenyezi Mungu katika mali yako anakupa baraka. Jambo la pili, wayuhibbuhu ila khalqihi, Mwenyezi Mungu humpendezesha mtu yule kwa waja wake, kwa viumbe wake. Mtu akiwa ni mwenye kutoa sadaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupendezeshea, unakuwa wewe ni mwenye kupendwa na kila mtu. Jambo la tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wayadfa'u anhu alhati walbalaya, Mwenyezi Mungu anakuondolea balaya, matatizo yale ulionayo. Jambo la nne, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humjalia mtu kama yule sadaka kama ile aliyotoa. Jambo la nne, sadaka kama ile aliyotoa anamjalia inakuwa hijab bainahu wa baina nar, kati yake yeye na moto, inakuwa hijab, unakuwa mbali na moto, na moto wa Jahannam. Haya mambo manne mtu akitoa sadaka hupata. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu mteremshia mali, katika mali yake umteremshia nini? Umteremshia baraka. Jambo la pili, akampendezeshia yeye kwa watu wake. Jambo la tatu, umuondolea matatizo katika nini? Katika maisha yake. Ukitaka balaa iondoke, sadaka. Kisha jambo la nne, yajalu, humjalia ile sadaka yake yeye. Hapo tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla Fayattabiuna ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.